Timu ya Tanzania Prisons Enock Makungu amesifia Azam kuwa ni timu bora na kusema walijitahidi kuwapa ushindani lakini timu bora ndiyo iliyoshinda.
Azam ni timu nzuri na ni timu bora. Isipokuwa waandishi habari waga mnakosea mnaposema timu kongwe. Azam sio timu kongwe, ila ni timu bora, ni wazuri na tulikuwa tumejiandaa ipasavyo, tumetoa ushindani wa kutosha, wao wamepata nafasi wamezitumia, basi matokeo yakawa vile, ndio maana ametufunga 2-1. Lakini kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri, kila timu ilijituma kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, lakini dakika 90 zikaamua matokeo yakawa mbili. Nafasi yetu, unajua unapokwenda kwenye vita unahitaji ushindi. Hakuna mtu utaenda vitani unasema naenda kupigwa, hapana. Unakwenda vitani unataka ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kila hali kuweza kupata ushindi wa kesho. Tunajua timu Yanga ina wapenzi wengi na wadau wengi, kwa hiyo wao wanadhani wana fursa kubwa ya kushinda, lakini wategemee tu kwamba sisi ni timu ambayo iko ligi kuu na wao wako ligi kuu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea pia, kwa sababu na sisi tuko ligi kuu na tuna uwezo wa kucheza, tuna uwezo wa kufanya chochote tunachokitaka na tukapata matokeo ambayo Mungu angedhani yatatusaidia kwa hapo baadaye. Majeruhi hatuna, wachezaji wote wako vizuri, physical and mental wako fit, wako vizuri kabisa na wako tayari kwa mechi ya kesho.
Naye nahodha wa timu hiyo Lorian Mpalile aliongelea mchezo huo utakaochezwa siku ya leo.
Sisi kama timu tumejipanga vizuri na morali ya timu nafikiri iko juu, na kama unavyojua sisi sasa hivi ndio mchezo wa kwanza tulipoteza. Kwa hiyo kama tulipoteza mchezo wa kwanza tunajipanga na mchezo unaofuatia dhidi ya Yanga. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejipanga vizuri. Wapenzi wa Tanzania Prison wanategemea ushindi kwa sababu kila mechi tunaoenda kucheza sisi hatutegemei kwamba labda tutafungwa au tutafanya nini. Kila mchezo sisi tunategemea kushinda. Kwa hiyo hata mashabiki wetu wa Tanzania Prison wanategemea kushinda. Hapana, mambo yote yapo sawa, ukianzia mambo ya utawala pamoja na sisi wachezaji, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tuna kila sababu yote ya kufanya vizuri mchezo wa kesho.